Wetu waligani, natumaini wewe mzima wa afya. Karibu katika chaneli yetu ya YouTube ya Eliud Ishengoma TV. Nakaribisha sana siku ya leo, tunaenda kuangazia zaidi sana kuhusu maswali ambayo mtu anajiuliza kabla hajafanya au hajaamua kufanya jambo lolote lile. Maswali hayo ambayo sana sana yamejaribu kuangaziwa na wanauchumi. Wa kwanza anaitwa Adam Smith ambaye aliandika kitabu chake kinaitwa The Wealth of Nation ambacho alikiandika mwaka 1776. Lakini pia kuna Robbins, au wote ni wanauchumi ambao walikaa wakaona kwamba huwezi ukajaribu kufanya jambo lolote bila kuwa na maswali kadhaa ambayo unaweza kuyatekeleza. Swali la kwanza linasema kwamba what should you produce? Na swali la pili linasema how should you produce? Na swali la tatu linasema for whom? Na swali la nne linasema when should you produce? Ambavyo ni kwamba swali la kwanza kama tulivyosema ni kwamba je, unaenda kuzalisha, unataka kuzalisha kitu gani? Na unakizalisha kwa mbinu zipi? Una mikakati gani ya kwenda kuzalisha kitu? Lakini swali la tatu linasema kwamba unamzalishia nani? Na swali la nne linasema ni lini ukazalisha. Kutokana na changamoto ambazo zimetuzunguka katika jamii yetu, watu tofauti tofauti wamekuwa na mawazo mengi sana ya kuanzisha mambo yao tofauti. Au nimekuja na mada hii hapa ili kujaribu kutatua au kukupa mawazo kwamba kabla hujaanza biashara yoyote ile, kabla hujafanya jambo lolote lile au biashara, hujafungua stationery, hujafungua duka, hujafungua genge, hujafanya jambo lolote, lazima uanze ujiulize maswali haya ambayo nimeyataja. Ukae chini, uyachambue vizuri, ujue unaanzaje, unatumia mbinu gani, unamzalishia nani na kwa muda gani ni mwafaka uweze kuanza ili jambo. Mfano tumezungumzia katika unazalisha nini. Katika kuzalisha nini unaweza ukaangalia vitu vya kuzalisha kutokana na wazo ulilo nalo, mpenzi mtazamaji. Kuna watu wana mawazo tofauti tofauti. Kwa mfano, unajikuta una wazo la kufungua kiwanda cha utengenezaji wa unga. Kwa mfano, kama Bakhresa anavyoamua kutufua na kiwanda cha kutengeneza unga, ina maana anaangalia wale watu waliomzunguka kwanza. Alafu anafikiria kwamba unga ni chakula ambacho lazima kila siku inayopita lazima watu wanunue unga kwa ajili ya maisha yao ya siku zote. Kwa hiyo sasa lazima hiyo kiwanda kifungua, pia lazima uangalie watu waliokuzunguka kwamba je, au watu wanaweza wakanunua na wanaweza wakalipa. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba how to produce, maana kwamba ukizalisha kwa mbinu za kwamba lazima uangalie kwamba unazalisha kwa mbinu za kupata faida, kwa sababu kila mtu anayezalisha kitu lazima anaanza kitu kwa ajili ya kupata faida. When to produce. Sasa when to produce kuna muda wa kuangalia. Kwa mfano, kwa wale wengi walioko mjini au station zao, kipindi cha shule inapoenda kufungua. Kwa mfano, kuna mwezi wa 6 ambao unakuwa na compile watoto wengi sana, na kuna mwezi wa 12 ambao unakuwa pia unachukua watoto wengi sana. Kwa hiyo kipindi hicho hata wale washonaji, wale tailoring wanashona sana nguo, alafu kuna wale watu wanaotengeneza madaftari, vitabu, wanatengeneza sana kipindi hicho. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba okay, ili uweze kuendana na hivi vitu kwamba what to produce, utazalisha unga, utamzalishia nani? Kwa mfano unaweza ukatengeneza mashine ya kusaga. Ukaangalia uweke sehemu ambayo watu wanalima mahindi, watu wanalima ulezi, watu wanalima vitu vya kusaga. Hauwezi ukafungua kiwanda cha kusaga sehemu ambapo watu ni watengeneza baiskeli. Kwa ni vitu viwili tofauti. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Asanteni sana. Opportunity is fortunity.